Na pengine alipata kukudodosea kidogo,
Kama alivyosema, alivyozungumza akiwa anaongea na XXL, ilikuwa ni pressure. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa najua ana changamoto za pressure. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuweza kutibu ile pressure, na unajua pressure changamoto yake inaweza kaleta athari za vitu vingi. Kwa hiyo kwa mujibu wake ilikuwa ni hiyo, na nadhani hata mwenyewe ameizungumza kwenye redio.
kwa maana hata mara ya mwisho alipolazwa hospitali shida ilikuwa bado ni hiyo hiyo pressure.
Yeah, kwa mujibu, yes, ni hiyo, yes.
Okay. Ni nini ambacho kitakufanya uendelee, ni nini ambacho kimebaki kwenye nafsi yako kitakufanya uendelee kukumbuka uwepo wa GADNER kwenye kipindi, lakini pia as a company, mtu ambaye ulikuwa unapata naye muda mwingi wa kukaa naye pamoja?
I say, yani ni gap imebaki nafasi, imebaki nafasi, yani GADNER, Kibonde wote imebaki nafasi, kwa sababu hauwezi kupata hiyo kitu tena, na hata kwa urafiki, kwa undugu huwezi, kwa sababu mimi Captain alikuwa miongoni mwa washenga wangu wanaenda nyumbani kwa unaweza ukajua jinsi ulivyokuwa karibu. Kwa hiyo yani ni nafasi, ni gap kubwa sana limebaki.
Tumemwona GADNER alikuwa yupo karibu sana na binti yake ambaye anaitwa Karen.
Pengine kama
Yeah.
Wewe ni kijana, nafahamu utakuwa lazima una mtoto. Umejifunza nini kupitia yeye alivyokuwa akiishi kwa ukaribu sana na mtoto wake?
Kama alivyosema ni mapenzi, alikuwa na mapenzi na Karen. Ukiwakuta wanaongea unaweza ukahisi mtu na rafiki yake. Kwa ule ukaribu umeza unahamasisha sana ule ukaribu wa baba na binti, ule urafiki wao, ule utani wao. Yes. Ilikuwa ni
umepata nafasi ya kuzungumza na Karen labda baada ya kupata taarifa ya msiba,
leo asubuhi nimekutana naye lakini sijazungumza, unajua kwenye zile tu hatua za awali. Kwa hiyo tumekutana, yes.
na the way unavyomuona yupo katika hali gani?
She's strong. Kama babake mwenyewe angeweza kumpenda kumuona hivyo, kwa sababu Captain alikuwa anapenda kuona watu wakiwa strong. Hata kwenye excuse me, hata kwenye msiba wa Kibonde nakumbuka alikuwa strong, hatukutegemea hata kama angeweza kusimama mbele kuzungumza, lakini aliweza. Kwa hiyo Karen yupo kwenye hali ya kuwa strong, ni mpambanaji, kwa hiyo ameendelea kupambana kwa ajili ya kuweza kuonyesha. Yes.
Umepata nafasi ya kufanya kazi na Captain kwa muda mrefu sana, pengine kwa wana Clouds wamepoteza mtu wa aina gani kama familia?
Kwa mfanyakazi ni mentor, sababu Captain alikuwa na uwezo wa kumenta kila mtangazaji, alikuwa na uwezo wa kukusikiliza akakwambia ufanye nini. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtangazaji yoyote Clouds, haswa juniors na wakati hata wale seniors ambao hawajawahi kufaidika kwenye engo ya uweledi, yani ya taaluma kutokea kwa Captain, kwa sababu alikuwa akitoa mawazo muda wote muda wote, na kama mpaka anatutoka alikuwa brand manager wa Jahazi, na Jahazi inasimamia baadhi ya vipindi vingine, kwa hiyo alikuwa anasimamia vipindi zaidi ya kimoja. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Yes.
Katika historia unaweza kuwa umekaa na mtu kwa muda mrefu ukapata kujifunza vingi sana. Pengine tungepata historia yako kidogo tu na Captain, mlivyokutana, mlikutana pale pale Clouds ama ilikuwa ni nje ya Clouds, au pengine yeye ndo alikuvuta mkono kukuingiza pale Clouds?
Okay, Captain story ni ndefu sana, lakini Captain mimi nikiwa tu na hustle, nisha kumpigia simu nikiwa namwambia nataka nifanye hustle nikiwa bado kijana mdogo, lakini nilipoanza kufanya kazi kwenye media nilikutana naye akiwa anafanya, akiwa yeye amepumzika media, alikuwa na kipindi kile cha Nyumbani Lounge, na ambapo nilikutana naye nilikuwa kwenye media ambayo tulikuwa tunadhamini event ya Lady Jaydee, na kipindi kile walikuwa bado pamoja. Kwa hiyo aliniambia the way anavyofurahia kipaji changu akisikiza kwenye kile kipindi kwa anafanya inaitwa The Cruise. Kwa hiyo alikuwa anasema umeichukua sauti yangu we mtoto. Kwa hiyo akawa anafurahia. Kwa hiyo hata baada ya miaka kadhaa nikapata nafasi ya kuja kwa Clouds, na kumbuka nilianza kufanya kazi na Kibonde, afu 2016 ndio Captain akarejea Clouds. Kwa hiyo alivyorejea, unajua unahisi mimi sasa kwenye Jahazi itakuwepo tena, itakuwa inafanyika labda Kibonde na GADNER kama ilivyokuwa. Lakini wao wenyewe walisema sisi tunamtaka huyu jamaa abaki, kwa sababu we create another generation. Kwa hiyo ni hivyo tulivyokutana. Nilikuwa najua hata kubali kufanya kazi na mimi, lakini kwa kupitia na Kibonde na management wakakubali, yani mimi kijana mdogo niwepo kwao wao manguli na nifanye nao kazi, na hatimaye leo mambo hayo yote yakatokea.
Sisi tuseme asante sana na pole kwa msiba.
Shukrani. Yeye alikuwa anapatiwa matibabu
Kitu gani alikuwa anakusisitiza labda?
Kwa jana tulikuwa tunazungumza kama kujuliana tu hali, lakini maisha yote ya Captain kusisitiza Ni upendo kama mwenyewe alivyokuwa kwamba ni mtu wa kila mtu. GADNER alikuwa ni mtu wa kila mtu, kwa watu wakubwa, kwa seniors wenzake kwenye tasnia, kwa juniors ambao wanaanza, na ndio maana hata akina sisi tukaweza kutokea kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana support. Kwa hiyo kitu cha kusisitiza ni support na mapenzi ya kila mtu, yani yes, kupendana.
Sawa, wakati tunapata taarifa za ugonjwa wake, kuna kipindi alijitokeza akasema anaendelea vizuri, lakini leo tumepata taarifa ya kifo chake. Labda wakati wa ugonjwa wake, na wewe pia ulikuwa ukienda hospitali kumjulia hali au mlikuwa mnazungumza tu kwenye simu?
Yes, nilikuwa naenda of course. Ni unajua Captain ni zaidi ya mfanyakazi mwenzangu, ni kaka, ni mwanafamilia kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naenda mara kadhaa, yes. Yeah.
Labda alikuwa anasumbuliwa na nini? Maana maneno yamekuwa ni mengi kwenye mitandao, kila mtu anazungumza la kwake. Kipi ambacho kilikuwa kinamsumbua Captain mpaka kufikia hatua kuchukua roho yake?
Sasa kwenye hilo ni swala la afya, na hiyo ni mtu ambaye anaweza akaizungumzia ni daktari yeye mwenyewe, kwa sababu mimi naweza nikazungumza, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nachukua maneno kutokea kwa yeye mwenyewe captain. Kwa hiyo daktari anaweza akatoa maelezo vizuri kabisa kwamba shida ilikuwa ni nini na mpaka hali ilipofikia.
Walipopata nafasi.
Kwa sisi wanahabari tunafahamu kwamba kutengeneza ile combination ya waandishi watatu kukaa kwenye kipindi kimoja, mkawezana, mkaweza kupeleka kitu kizuri nani hewani, sio kazi rahisi. Kwa upande wenu ilikuwaje?
Combination mkishakuwa tu una kitu kinaunganisha, na mimi GADNER kuna yeye alikuwa anapatiwa matibabu kwa jana.
Kitu gani alikuwa anakusisitiza labda?
Kwa jana tulikuwa tunazungumza kama kujuliana tu hali, lakini maisha yote ya Captain kusisitiza ni upendo kama mwenyewe alivyokuwa kwamba ni mtu wa kila mtu. GADNER alikuwa ni mtu wa kila mtu, kwa watu wakubwa, kwa seniors wenzake kwenye tasnia, kwa juniors ambao wanaanza, na ndio maana hata akina sisi tukaweza kutokea kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana support. Kwa hiyo kitu cha kusisitiza ni support na mapenzi ya kila mtu, yani yes, kupendana.
Sawa, wakati tunapata taarifa za ugonjwa wake, kuna kipindi alijitokeza akasema anaendelea vizuri, lakini leo tumepata taarifa ya kifo chake. Labda wakati wa ugonjwa wake, na wewe pia ulikuwa ukienda hospitali kumjulia hali au mlikuwa mnazungumza tu kwenye simu?
Yes, nilikuwa naenda of course. Ni unajua Captain ni zaidi ya mfanyakazi mwenzangu, ni kaka.